Majina yangu ni Daniel Madenyeka, ni meneja wa uwanja wa KMC. Ni uwanja ambao umewekezwa na manispaa yetu ya Kinondoni. Kwanza tunaweza kusema tunatakiwa kuishukuru management nzima ya manispaa ya Kinondoni, kwa maana kwamba mkuu wa wilaya, mkurugenzi, meya pamoja na wasaidizi wao wote ndani ya manispaa ya Kinondoni. Uwanja huu umewekezwa kwa ile unasema ni utashi tosha wa viongozi hawa katika ndani ya manispaa hii. Lakini umeshatoa manufaa mbalimbali kutokana na uwekezaji huu. Ziko timu ambazo tayari zimeshakuwa zimeomba kutumia kama uwanja wake wa nyumbani, ukiacha KMC FC ambayo ndio tuseme ni yule mwenyeji mkuu wa huu uwanja. Lakini pia ziko timu kama Simba Sports Club, Young Africans ambazo tayari zimeshaomba na tayari wameshaingia kwa ajili ya kutumia kwenye michezo mbalimbali. Zipo pesa ambazo tayari wameshazilipa. Kama jana tulikuwa na mechi ya Simba Sports Club ikicheza dhidi ya Ken Gold, tayari walikuwa wameshatulipa, na leo tuna mchezo wa Young Africans dhidi ya Mashujaa, tayari nao wameshatulipa. Kwa tunaona namna gani uwekezaji huu, utashi walionao viongozi wetu umeanza kutulipa ndani ya manispaa yetu. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tupo na faida nyingi ambazo wanazipata wale wafanyabiashara ambao wako ndani ya manispaa ya Kinondoni. Timu hizi zinapokuja kucheza zinakuwa zinacheza na timu ngeni. Timu ngeni zinapotoka mikoani kuja hapa wanahitaji kupata hoteli. Hawawezi kutoka hapa wakaenda kukaa hoteli za mbali wakati wakijua uwanja wanaochezea ni huu. Kwa hiyo tayari unaona wale wafanyabiashara wakubwa, kwa maana wenye hoteli kubwa, wenye hoteli saizi ya kati, wanakuwa wanapata pesa kutoka kwenye hizi timu. Lakini pia tukumbuke kuna wananchi wanatoka kwenye mikoa jirani ambao wanakuja kwenye kuangalia, wengine wanatoka mikoa ya mbali wanakuja kwenye kuangalia michezo hii. Wanapokuwa wanakuja wanaenda kwenye hizo hoteli, wanakaa, wanalala. Kwa hiyo unakuta wale wamiliki wa hoteli wanapata faida ya kipesa za namna hiyo, ambazo hao sasa kwa manispaa ndio watu ambao wanakwenda kulipa kodi ndani ya manispaa yetu, ndio wamewezesha kuweza kupata kujenga uwanja. Lakini pia tunafanya biashara ambao wako karibu na uwanja wetu ambao wanazunguka eneo la Mwenge. Unapokuwa na mechi wanakuwa wanafaidika kwa namna moja au nyingine, kwa maana ya kwamba kuna watu watakuwa wanauza chakula, wengine wanauza vinywaji, kila mtu ana bidhaa yake, wengine wanauza jezi, wala wafanya biashara wadogo wadogo, hata wajuisi, wa karanga, publish nao around uwanja wote unakuta wanauza. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ni uwekezaji ambao tayari tunasema unalipa ndani ya manispaa hii ya Kinondoni. Lakini pia ni swala ambalo tunatakiwa tu kuendelea tu kuwahamasisha wananchi wao wanakuja kuangalia burudani, kwa sababu ndio kitu pekee ambacho serikali inataka watu wapate furaha. Kwa hiyo wale wote wapenzi ambao wana mpira wa miguu tayari tunaweza tukasema mmeletewa burudani karibu ndani ya manispaa ya Kinondoni. Sasa hamtakiwi tena kuwaza kwenda maeneo ya mbali wakati tayari huduma ilikuwepo. Kama ulikuwa uko Bunju, uko Mabwepande, uko sijui wapi, ulikuwa unahisi kwenda eneo fulani ni mbali, sasa umeletewa ndani ya manispaa ya Kinondoni. Kwa hiyo tufurahie, tuwe tunakuja kuendelea kupata burudani hii kwa wale wapenzi wa mpira wa miguu, na wengine tuendelee kuwashawishi waweze kuja kupata hiyo burudani ambayo inatolewa ndani ya manispaa ya Kinondoni, ambao ni ujenzi umetokana na utashi na uelewa zaidi wa viongozi wetu wa manispaa ya Kinondoni.